Wangu ukapasuka kwa mshtuko. Nikajiambia nimekwisha, jela ndiyo hatima yangu. Nikawa nipo kimya tu mule ndani kwangu. Mlango ukawa unagongwa kwa nguvu, huku maneno yale yale kutoka kwa mtu yule yule yakirudiwa kusemwa. Una kazi ya kuturushia nywele tu, fungua mlango tutoe mwili wa Sheikh Kimbe. Nikasikia sauti ya mama mwenye nyumba wangu akisema, Onesmo, fungua mlango, usiniletee balaa nyumbani kwangu. Watu wakijua kama Sheikh Kimbe yupo humu ndani kwangu tena amekufa, watafanya sana fujo hapa, wanaweza hata kuchoma moto nyumba yangu. Fungua mlango, fungua. Unawezaje kumuua kiongozi wa dini? Nikasikia sauti ya mama mtu mzima. Kwa jinsi ile sauti ilivyokuwa inatoka, ilikuwa ni sauti ya Bi Chasa, japo sikuwa na uhakika wa 100%. Sauti ile ilisema fungua. Mimi nilijua tu atakuwa mwanga huyu mtoto. Unarushiaje nywele watu? Michezo ya nywele ni michezo ya kichawi hiyo. Zena, usikubali. Amekurushia nywele, hujui amefanya hivyo kwa nini. Nikasikia ile sauti iliyokuwa inaongea mwanzo ikisema kwa nguvu, huku mlango ukigongwa gongwa, fungua, fungua mlango, fungua mlango, nasema. Ndio nikagundua kumbe ile sauti ilikuwa ni sauti ya Zena, mjukuu wa Bi Chasa. Nikajiuliza sasa nafanya nini? Nikiuangalia mwili wa Sheikh Kimbe pale kitandani umeshaanza kuvimba. Nikajiambia na ufanyaje huu mwili ili nikifungua mlango wasiukute humu ndani. Nikawa sipati jibu. Akili yangu ikawa imeshafika mwisho, natetemeka, sina cha kufanya. Nikatoa simu yangu nikawa nimeishika, nikajiuliza nimpigie nani hapa atakayeweza kunisaidia katika hili. Nikawa sina. Nikajiambia angalau ningekuwa na namba ya simu ya mzee Sule, ningempigia yeye aje hapa. Nikawa nimesimama tu mule chumbani, sina cha kusema. Nikasikia sauti ya mama mwenye nyumba akisema kama hataki kufungua basi tuuvunjeni huu mlango, tuuvunjeni tu, asije akaniletea balaa nyumbani kwangu. Nikajiambia wakivunja huu mlango wamemkuta Sheikh Kimbe humu ndani. Nikajiambia sina jinsi. Nikasikia sauti ya Ziada akisema kuvunja mlango msivunje. Hapa mimi ninachoona, kama atagoma kabisa kufungua, basi ni bora tuwaite polisi, ili hata kama ni kuvunja mlango basi wao ndio wavunje. Mnajua hii ni kesi ya mauaji, kwa hiyo tusijiamulie tu mambo. Nikajiambia Ziada anashauri nini sasa? Polisi? Mama mwenye nyumba akauliza, jamani, mna uhakika kuwa mwili wa Sheikh Kimbe upo humu ndani ya hiki chumba? Zena akasema uhakika wa 100%. Shemeji yake Onesmo, mke wa kaka yake, ndiye aliyetuambia kuwa mwili wa Sheikh Kimbe upo humu ndani ya hiki chumba, na tukaja alfajiri kuchungulia dirishani, tukauona mwili kitandani. Tumeona kabisa kuna mtu amelala, amefunikwa na shuka kuanzia miguuni mpaka kichwani, hata uso hauonekani. Kama sio maiti ni nini hiyo? Bichaso akasema kwani shemeji yake yupo wapi? Zena akasema nimempigia simu wakati nakuja hapa, amesema anakuja muda sio mrefu.
Atafika hapa. Sheikh Kimbe yupo humu ndani, nina uhakika. Tena baada ya kuturushia nywele ndio nimethibitisha kabisa kuwa Sheikh Kimbe yupo humu ndani. Zena akawa analigonga gonga lile lango huku anasema, kama hufungui tunaita polisi, fungua mlango. Bichasa akasema, hapa tumpigieni simu mwenyekiti wa mtaa ili yeye ndiye aje na polisi. Mama mwenye nyumba yangu akasema sawa, ngoja mimi nimpigie. Niliposikia vile nikajua sasa hivi polisi watafika pale, na polisi wakifika mimi ndiye nitaonekana kuwa nimemuua Sheikh Kimbe. Nikajiambia shemeji yangu akija inabidi nimrushie nywele ili ukweli ujulikane na mimi nijitoe kwenye hii kesi. Nikajiambia ngoja niwazuie wasimpigie simu mwenyekiti wa mtaa. Nikasema jamani, msimpigie mwenyekiti, msimpigie. Niliposema vile wote wakasema fungua sasa, kama hutaki kufungua mlango tunampigia mwenyekiti aje na polisi waje wao kuufungua huu mlango. Nikawaambia msijali, mlango nitafungua, lakini sio sasa hivi. Kwa shauku akauliza kwa nini? Nikawaambia sitafungua mlango mpaka shemeji yangu atakapofika hapa. Akifika tu nitafungua mlango. Zena akasema na akifika usipofungua mlango? Nikawaambia nisipofungua mlango niitieni polisi na mwenyekiti wa mtaa. Zena akasema ngoja, Batuli anakuja sasa hivi hapa. Tena ngoja nimuulize amefika wapi. Nikasikia ukimya, kisha nikasikia simu ikiwa imewekwa loudspeaker, amepigiwa mtu, inaita. Ikaita kisha ikapokelewa. Nikasikia sauti ya shemeji yangu akiuliza, vipi, tayari mshafungua mlango? Zena akamuuliza upo wapi? Shemeji yangu akajibu hapa kona, na karibia nyumbani kwenu. Zena akamwambia fanya haraka, unasubiriwa wewe tu hapa. Shemeji yangu akasema sasa hivi nafika hapo. Zena akamwambia sawa, kisha akakata simu. Zena akasema shemeji yako anafika sasa hivi hapa, akifika usipofungua mlango tunawaita polisi waje wavunje, wakuchukue wewe na kidhibiti chako. Nikawaambia sawa, akifika tu mimi nafungua huu mlango. Wakasema sawa. Nikajiambia shemeji yangu atakapofika itabidi nifungue mlango, nitoke nje na kuufunga haraka, kisha nimrushie nywele. Nikajiuliza vipi kama shemeji yangu siye aliyemuua Sheikh Kimbe na kumleta humu chumbani kwangu kichawi. Nikajiambia lakini sio rahisi, ila kama atakuwa sio yeye basi itakuwa nimeisha, jela itanihusu. Nikajiambia lakini ni bora kujaribu ishindikane kuliko kukubali kukamatwa na hii maiti ya Sheikh Kimbe humu chumbani kwangu. Nikawa nimesimama pembeni ya mlango wangu, nimeshika nywele za Sheikh Kimbe, nasubiri shemeji yangu afike ili nifungue mlango nimrushie zile nywele. Basi baada ya muda mfupi tu shemeji yangu akafika pale kwenye korido ya ile nyumba yetu. Alipofika tu nikasikia sauti za wale wanawake wakisema, bora umefika, maana shemeji yako kasema hafungui mlango mpaka wewe ufike. Shemeji yangu akasema, he, kwani mimi ndio nimemtuma amuue Sheikh Kimbe? Na mimi nimefanya makusudi Kuitoa hii siri kwa watu. Mimi ni mtoto wa Kiislamu, siwezi kukubali shekhe auliwe tena Ramadhani yote hii, halafu nijue nikae kimya. Hiyo hapana. Zena kwa sauti kali akasema, haya, shemeji yako ameshafika, fungua mlango huo tuingie ndani tuitoe hiyo maiti ya shekhe. Nikawaambia sawa, nafungua, lakini kabla hamjaingia nitataka kumuuliza maswali shemeji yangu. Wote wakasema hiyo sasa unataka kutupotezea muda. Mama mwenye nyumba wangu akasema, na kwanza mbona unatuwekea masharti wakati wewe ndio muuaji? Bichasa akasema, au tukatoe taarifa msikitini kama Sheikh Kimbe yupo huku. Mama mwenye nyumba wangu akamwambia Bichasa, we utaniletea balaa hapa nyumbani kwangu, watu watavunja vunja nyumba yote hii. Mimi nikashika funguo ya kitasa changu vizuri, tayari kwa kukifungua kitasa cha mlango wangu ili nitoke haraka, halafu niufunge mlango kabla hawajawahi kuingia ndani ya chumba changu. Nikajiuliza, nitaweza kweli kuwawahi kabla hawajaingia niwe nimeshafunga mlango? Na wao wako wengi, tena wapo standby, shauku yao kubwa ni kutaka kuingia humu ndani. Nikawa najiuliza maswali huku natafakari mazingira ya kufanya kile ninachotaka kukifanya, jinsi mazingira yalivyokuwa yamekaa. Nikajiambia kama nitakuwa standby na nikautumia muda vizuri nitaweza. Kelele za kunitaka nifungue zikawa nyingi. Basi nikajiambia hawa ni wanawake watupu, ngoja nifungue haraka halafu nitoke nje kisha niufunge huu mlango. Basi haraka nikaufungua kitasa kwa funguo, kisha nikaufungua mlango nikatoka. Nilipotoka tu wakataka kuusukuma mlango kuingia ndani, lakini nikawahi nikaufunga ule mlango kwa funguo. Nikaitoa ile funguo nikawa nimeishika mkononi, nikawa nawasukuma kuwasogeza pembeni ya mlango wangu. Wao wakawa wananisukuma, wanausukuma mlango huku wanasema, fungua mlango huu, leta funguo hizo tufungue mlango. Nikawaambia subirini, hebu tulieni. Kelele zikawa nyingi sana. Nilikuwa nimeshika funguo za mlango wa chumba changu mkono wa kulia, halafu mkono wa kushoto nilikuwa nimeshika zile nywele za Sheikh Kimbe. Naangalia namna ya kumrushia shemeji yangu zile nywele. Nikawaambia tulieni sasa, tulieni ili nifungue mlango, tulieni. Nikaongea kwa sauti kali, wote wakakaa kimya, wakatulia. Nikamrushia zile nywele shemeji yangu. Kumrushia tu shemeji yangu pale pale akaanguka chini, akapoteza fahamu. Likaanza zogo jingine upya baada ya shemeji yangu kupoteza fahamu, wote wakiniambia kuwa mimi ni mchawi, nimemfanyia shemeji yangu uchawi, huku mama mwenye nyumba yangu akiwa ameshika simu anasema, hapa hutoki, ngoja nimpigie mwenyekiti. Bichasa akawa amenishika, amenikwida kola ya shati langu nililokuwa nimevaa, anasema hapa hutoki, umemuua Sheikh Kimbe kichawi, halafu unataka umuue na shemeji yako kichawi, hapa hatoki mtu. Zena Akaanza kupiga kelele huku akisema, mchawi, kaua, kaua, jamani kaua. Mimi nikawa nimepigwa na butwaa, sina cha kusema. Kwanza sikutegemea kabisa kama nikimrushia mtu anayehusika na kifo cha Sheikh Kimbe zile nywele ataanguka na kupoteza fahamu. Nikawa najiuliza shemeji yangu amepoteza fahamu kwa kuwa yeye ndiye aliyehusika na kifo cha Sheikh Kimbe na kumleta chumbani kwangu kichawi, au ameanguka kwa mambo mengine. Kelele za Zena zikawa zinazidi kuwa kubwa. Watu kutoka nje wakaanza kuingia. Shemeji yangu akawa bado yupo chini ameanguka. Mama mwenye nyumba yangu akasema, hapa hakuna ujanja, ngoja mwenyekiti apokee simu nimwambie aje. Huwezi kutuulia watu wawili. Watu walioingia ndani wakawa wanauliza kwa shauku, nini kimetokea? Nikajiambia watu wakiwa wengi hapa itakuwa balaa, wanaweza hata kunidhuru, wanaweza wakaniua kabisa, wakijua kuwa humu ndani chumbani kwangu kuna maiti ya Sheikh Kimbe. Wakati watu wanaingia, nikajiuliza au nikimbie, lakini nikajijibu, nikikimbia hapa ndio nitadhuriwa. Ni bora nikae tu, nimuombe Mungu, nisubiri kuona nini kitakachotokea. Nikamwona mama mwenye nyumba yangu amejivuta pembeni, anaongea na simu. Nikajiambia ameshampata mwenyekiti wa mtaa. Nikamsikia anasema, njoo, njoo mara moja, njoo na polisi, ni dharura kama nilivyokueleza. Akasema sawa, kisha akakata simu. Alipokata simu akasogea pale karibu yangu, huku akisema mwenyekiti wa mtaa anakuja. Amesema anakuja sasa hivi na polisi. Moyo wangu ukawa unaenda mbio sana kwa hofu. Nikajiambia nimekwisha, jela inanihusu. Baadhi ya watu wakawa wanambeba shemeji yangu kumtoa pale chini alipokuwa ameanguka, sababu kulikuwa kuna watu wengi kidogo. Kwa hiyo walimtoa pembeni ili aweze kupata hewa. Watu wakawa wanaongezeka kidogo kidogo kadiri muda unavyozidi kwenda. Ilikuwa tayari muda wa kufuturu umekaribia. Basi Zena akawa anasema, yani mtoto mdogo halafu mwanga, unapata faida gani sasa ukiua watu? Leo mwisho wako umefika, ngoja mwenyekiti aje na polisi hapa. Mimi hofu tu ndio ikawa inatawala moyoni mwangu. Nikajiambia nitaenda jela kizembe sana, sababu sio rahisi mahakama kuamini kuwa mwili wa Sheikh Kimbe uliletwa mule chumbani kwangu kichawi. Basi nikawa nipo kimya tu na hema juu juu kwa hofu nilionayo. Watu wote wanamsubiri mwenyekiti wa mtaa afike. Ghafla nikamuona mzee Sule anaingia mule ndani kwetu. Nilipomuona nikasema afadhali, angalau amekuja mtu anayejua ukweli wote, pengine akanisaidia. Mzee Sule alipofika akajifanya kama hakuna anachokijua. Akauliza imekuwaje? Zena mjukuu wa Bichasa akaanza kumuelezea mzee Sule kila kitu. Mzee Sule akasema sasa hapa ni vyema tukamsubiri mwenyekiti afike, yeye ndiyo kiongozi wa usalama katika mtaa. Basi watu wote wakawa wanamsubiri mwenyekiti. Mzee Sule akapiga hatua akanisogelea, akaniuliza vipi, imekuwaje?
Mimi nikamwambia kama unavyoona. Mzee Sule akaniambia kuwa imara, mambo yote yatakaa sawa. Kisha akapiga hatua, akawa anatoka mule ndani ya nyumba yetu, anaondoka. Mimi moyoni nikajiuliza, mbona mzee Sule anaondoka tena? Nikajiambia mzee ameona kabisa kuwa hii ni jela, ndio maana hajataka kabisa kuendelea kukaa. Mimi nikawa nalia. Ghafla mwenyekiti wa mtaa akaingia akiwa yupo na maaskari polisi watatu. Walikuja na gari ambayo nilikuwa naisikia mgurumo wake ikiwa imepaki nje ya nyumba. Polisi na mwenyekiti walipofika, watu wakaanza kushangilia. Mwenyekiti akanyamazisha watu wote, kisha akauliza, vipi, imekuwaje hapa? Zena akasema kuwa nimemuua Sheikh Kimbe na maiti yake ipo ndani kwangu. Lakini tangu walipohisi kuwa maiti ya Sheikh Kimbe ipo ndani kwangu, mimi nimekuwa nikiwafanyia vitendo vya kichawi. Mwenyekiti akanigeukia mimi akaniuliza, ni kweli maiti ya Sheikh Kimbe ipo chumbani kwangu? Mimi nikawa nipo kimya, sina cha kujibu. Mmoja kati ya wale askari watatu akasema, fungua mlango. Mimi nikawa nipo kimya. Yule askari kwa ukali akasema, fungua mlango au nivunje. Mimi kinyonge nikainua mkono wangu wa kulia uliokuwa na funguo ya chumba changu, nikawapa ile funguo. Nikajiambia nimekwisha. Askari akaichukua ile funguo, akafungua mlango wa chumba changu. Alipofungua, askari na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wakanishika mkono, tukaingia ndani ya chumba changu. Kuingia ndani, mwili wa Sheikh Kimbe haupo. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.